Karibu Tuzo Online.
Kuelekea michezo yao miwili ya ugenini ya hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa umekamilisha maandalizi yote muhimu ya michezo hiyo, huku wakitamba kuwa wanataka kuvuna pointi zote sita za ugenini. Simba inakwenda kwenye michezo hiyo ikiwa imeweka rekodi ya kufunga mabao 10 katika michezo miwili iliyopita, ambapo ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho Afrika, lakini pia na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kiwango hicho ambacho wamekionyesha kwenye mechi hizo mbili kimetosha kuwaaminisha mashabiki wao kuwa Simba imerejea kwenye makali yake na sasa wanaamini kikosi chao hakikamatiki. Simba ambayo imepangwa kundi D la michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kuvaana na USGN kesho Jumapili nchini Niger kabla ya kucheza dhidi ya RS Berkane nchini Morocco. Bila shaka kila mmoja alikuwa anataka kufahamu ni uwanja gani na sifa za uwanja ambao klabu ya Simba wanaenda kuchezea mchezo ambao utachezwa dhidi ya USGN. Uwanja huu unafahamika kama Stade General Seyni Kountché, yani SGSK. Ni uwanja ambao ni multipurpose kwa sababu unatumika kwenye vitu tofauti tofauti ukiachilia mbali mpira wa miguu, na unapatikana Niamey pale Niger. Uwanja huu unatumika kwa ajili ya mechi mbalimbali za ligi kuu ya pale Niger, lakini pia ni uwanja ambao unatumiwa na timu ya taifa ya Niger, lakini pia na klabu mbalimbali ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya nchini Niger. Klabu hizo ni kama Sahel Sports Club, lakini pia Olympique de Niamey, Zumunta AC na pamoja na JS du Ténéré. Lakini pia kwenye michuano mingine uwanja huo pia huwa unatumika kwa ajili ya rugby na ni mojawapo kati ya viwanja vikubwa katika mji wa Niamey, ukifuatiwa na uwanja ambao unaitwa Stade Municipal ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 10,000. Uwanja huu zamani ulikuwa ukifahamika kama Stade du 29 Juillet, unamilikiwa na serikali ya Niger. Una uwezo wa kubeba mashabiki 50,000 na ulifunguliwa mwaka 1989 ukatengenezwa upya tena mwaka 1999. Kama ambavyo nimeweza kukuambia, uwanja huu unatumika na kikosi cha timu ya taifa ya Niger, lakini pia na klabu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya Niger ambazo ni Sahel Sports Club, Olympique de Niamey, Zumunta AC na JS du Ténéré, ambao hivyo vilabu vinashiriki ligi kuu ya nchini humo. Uwanja huu kama ambavyo pia nilikuambia unatumika kwa ajili ya masuala mbalimbali kama hivyo michezo ya rugby pamoja na michezo mingine mingi ambayo kama riadha na kadhalika. Kama ambavyo umeweza kusikia jina la uwanja huu. Uwanja huu mwaka 1974 hadi mwaka 1987 ulipewa jina la rais wa kijeshi wa nchi hiyo ambayo ni General Seyni Kountché baada ya kifo chake. Kwa hiyo wakaupa jina hilo kama ambavyo ulivyo uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulifunguliwa mwaka 89 na kama nilikuambia zamani ulikuwa ukifahamika kama Stade du 29 Juillet, na baadaye wakaweza kupata msaada wa watu wa China ambao waliweza kuongezea ukubwa mwaka 1999. Na kama ambavyo umeweza kutazama uwanja huo, unaweza kutuambia kwa vile ambavyo Simba wanaweza kulicheza soka biriani, wewe unauonaje uwanja huu? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.